KRG the Don. KRG the Don.
Ah, yes.
Surely. Muziki gani ya dancehall uliimba? Hebu tuicheze saa hizi. Eh, akuje hapa saa hizi, hata hapo kwa hiyo award angeambiwa aimbe dancehall yote ametoa.
Hapa live. Hajui.
Nikijua vile tumekuwa tukifanya ma artist interview hapa wa dancehall.
Ah, kabisa je, ndio huyo.
Tumekuwa na T Madrick, tumekuwa na nani, tumekuwa na ma artist wengi sana wa Jadidi alikuwa hapa dancehall.
Ya kabisa live.
Frankie D, oh my God.
Yes,
Frankie D unaachwa kwa hizo awards aje?
kutoka Mombasani.
Unaachwaje kwa hizo awards?
Aha.
Ai, KRG the Don, you don't deserve.
Ah, hiyo ameiba.
You don't deserve. Kimeibiwa na kinafaa kirudiwa.
Ah, kabisa.
Machaji na manyonyo, kubishana na KRG ni kujikosea heshima, mtu wangu. Ni kama Trump atoke White House aingie choche, aingie mabushi, atafute nini nyoka ainywe fudhi. Unacheki, unajua KRG ako na condition inaitwa logorrhea. Logorrhea ni worse than mtu mwenye ako na diarrhea of the mouth. Jumori amejaa mapararira. Unaona, anakuja kujipiga kifua ati vitu amefanya kitambo, vitu great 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 gani umefanya nini? Mtu mwenye amefanya vitu za maana hata ongeangi, tunakanga tope tu, yani tunasema yule msee alifanya vitu za maana. Lakini wewe uko na insecurities, ni kama uko na estrogen bana jo. Unaona, ati King of Dancehall hiyo au ni kama ni mamorio wako walikaa wako na niaje? Manze umo, hey, umsa amepotea, wacha tuseme yeye ndio King of Dancehall bana jo. Dancehall gani? Labda hiyo ni dancehall ya Timbuktu huko wewe jo. Morio anasema ati niko na akili ya kinywero, na yeye mwenyewe anafanana na kinywero jo. Buda bi ukikuja saidi yangu mbaya pia mimi nakuja saidi yako mbaya, tuperekane sasa.
So KRG the Don amekuwa nominated as the best dancehall artist of the year.
Malcolm, wewe endesha tu trailer baba, wachana na mambo ya muziki. Muziki huwezi elewa, especially ukikuja na akili hiyo yako ya kinywero.
Best what? Dancehall artist of the year. And but they Wakenya hawajafurahia.
Sikia hizo ngoma umecheza hapo, si original songs hizo.
Hawajafurahia. You see why I tell you connection ni muhimu. The guy actually hana any hit song. Like when was the last time you had KRG the Don ameachilia song and hit song, a dancehall one?
Yeah man, so awards, the only award commercial things.
Huh?
Yeah man, there can only be one original and many other copies.
Nimeona the last time alikatengenezea Conscience and I was like, ah, god damn it, huyu jamaa anafanya nini pale?
So when your voice, your song
Eh? But then Kenya tuko na so many artists wenye ni dancehall artists.
on a rhythm that exists, that makes you a copy of the original.
And if you ask me, I'll tell you KRG the Don is not one of them.
So if the awards were to be given and the first person that voice on that level, so you can't understand but maybe
After hata wangeweka Dufla pale. Wangeweka Dufla pale Dilgon. At least tunge appreciate, okay, yeah, huyu amewekwa.
some complex for you to get it.
But tell me why KRG the Don?
Yeah man, music is music.
When was the last time KRG the Don aliachilia song yenye ilikuwa ni hit song?
It's not about how much it went, ama how viral it went, ama ilifikia watu wangapi, or how many views it got, or how good you like you as an individual.
Acha tuachane na hit song. Aliachilia song kama solo artist yeye mwenyewe na ikahit.
Other people vibe with you.
You see, KRG the Don amekuwa akifanya collabo.
So when you do a bad song
Collabo ndiye amefanya mingi.
and it reaches to the right ears,
Hata si mingi, ako na collabo kama tatu hivi. The last time jamaa release song ile Summertime.
comes the best song. The best song to your ears as the artist, and nobody else creates
Summertime you have to do this. Hii ndio song alikuwa solo without collaborating with any artist.
bogus song.
The artist song it try to make sense.
So kenye najaribu kuambia ni kuwa muziki ni muziki.
Na kutoka hiyo time jamaa hajatoa any song yenye imekuwa ni hit song.
Kenye wewe unaenjoy si kenye mwingine anaenjoy.
So Malcolm ameenda kucriticize akasema okay.
Kenye wanatoa hizo awards ukikaa na mafans wa gospel, wewe ni nani?
Sijui kama mnajua Malcolm huyu jamaa machali sijui na mao na manyonyo hizi.
Your opinion to yourself. You get it?
So jamaa hajakuwa please asema like what the hell?
So why is it that it is hurting you so much?
Huyu jamaa anakuwaje nominated kuwa the best dancehall artist of the year?
Because I'm winning awards when I'm just calm.
Yet tuko na wasanii wengine wenye ni wakali dope huku nje hapa Kenya wenye wangepatiwa hiyo chance.
Yeah? You don't know that I put in some work some years back. Hakuna mtu alikuwa relevant kunishinda hizo siku.
But why?
Nimekuwa, unaona hizo mavideo unafanya kila siku za kupromote hizo matakataka unashikanisha nyingi Mimi nishapiga hizo interviews session zote Kenya mzima mara hundreds of hundreds and hundreds over and over.
So nani ame come out KRG the Don na haiko pleased with the information yenye Malcolm alipatiana. So anasema okay, ama jamaa sijakataa wako great, wako sawa. Kwanza at first ameambia Malcolm ye mambo na muziki aachane kabisa.
Mpaka watu walikuwa wananiuliza kwani KRG unaweza
Abaki akiendesha huko hizo matreni anaendeshanga huko majuu.
because I was trying to do something different.
Kama mnajua Malcolm alilocate to the US and anafanya kazi ya kuendesha hizi big trucks.
I don't but music does.
So mambo wewe stick na hizo big trucks, mambo ya muziki uelewe.
So right now, focus on music, in life, that I'm more important than just being on the screen.
And the reason as to anasema hivyo ni eti hawa wasanii wenye tuna claim wako dope, actually they don't have a song of their origin.
And I'm doing great things behind the scenes.
Wametumia idea wenyewe, kama ni idea ni ya Jamaica kule, ama beat wametumia ni ya Jamaica kule.
So I know that bothers so many people because they don't understand KRG anymore.
So from scratch hiyo song si like ana claim
Yeah man, who are you to understand me and what is Yeah? Saa hizi hata muziki siifanyi sana.
if YouTube was to pay ama if people are going to kufanya investigation, all the credits zitaenda kwa the original composer wa hiyo song, so hawatapata shit.
Siimbi sana, lakini bado mimi ndio the I am the bomb, yo. Sio miaka 600 kama unapenda na kama upendi. Chemsha ndimu
Unaona? Ni kama zile vitu zenye nani anafanyanga, au cartel wa hapa Kenya, Rudra Cartel.
So like the last song I released, feel the songs are such a dance or it's a vibe, but si origin yake. Okay, really lyrics ni zake, but ile idea, the melody ni nini and so on, ametumia msee mwingine, yeah, the original composer of the song. So asema yeye ni kitu anakam kutoka scratch, but god damn it, hata kama anatoka kutoka scratch, ni song gani yako nayo dancehall? Like hata mimi nataka kusikia hiyo song, but I wanna hear that song. Mtu aniambie like, okay, song ni hii ambayo tunaongelea. KRG the Don, umeweza. Anyway, that is it for today, guys. You tell me what you think. KRG the Don apatiwe hiyo kitu achukue, ama hii kitu inastahili kuwa iko reshuffled, they choose another person. Huh? And whoever picked KRG the Don, huyo alikuwa anafikiria wapi? Do those people really listen to KenyanMusic? When was the last time you heard KRG the Don song being played on air? Like kama ushaisikia ngoma yake inachezwa kwa radio pale kwa TV, the last time that you heard it. Raise up your hand. No, no one. Anyway, that's it for today, guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel for more of this.